Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Katavi TAKUKURU imewaweka kikaangoni wazabuni waliochelewesha umalizikaji wa miradi mbalimbali ya kimaendeleo mkoani humo. Hayo yamesemwa na mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Katavi ndugu Faustin Maijo wakati wa kikao cha pamoja na waandishi wa habari katika viunga vya ofisi za TAKUKURU manispaa ya Mpanda.
Na mbele yenu naitwa Faustin Maijo, ni mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Katavi. Tatu. Ndugu zangu wanahabari, TAKUKURU mkoa wa Katavi imekuwa ikiendelea na majukumu yake katika madawati yote matatu: dawati la uelimishaji umma, dawati la uzuiaji rushwa na dawati la uchunguzi na mashtaka. Katika maeneo hayo tumekuwa na kazi mbalimbali ambazo tulikuwa tukiendelea nazo katika utekelezaji wa majukumu yetu. Katika eneo letu, taarifa yetu ya leo itakuwa na kichwa cha habari kinachosema TAKUKURU mkoa wa Katavi yashughulikia wazabuni wanaosababisha kuchelewa kwa ukamilishaji wa miradi ya maendeleo. Ndugu zangu wanahabari, katika eneo hili kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akitoa fedha nyingi sana katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika mkoa wetu, lakini taifa kwa ujumla. Ofisi ya TAKUKURU kwa kushirikiana na wananchi mbalimbali na wadau imefanikiwa kuwabaini wazabuni baadhi ambao walichelewesha ukamilishaji wa miradi, ambao walipewa zabuni za kusambaza baadhi ya vifaa ambavyo vilikuwa vinatumika katika mradi mmojawapo wa kituo cha afya Ugala wenye thamani ya shilingi milioni 627. Aidha, wazabuni hao wamekuwa wakikiuka taratibu za manunuzi, ikiwa ni pamoja na kutowasilisha vifaa vya ujenzi katika kituo hicho pamoja na kuwa wamelipwa fedha kwa ajili ya vifaa hivyo. Lakini pia TAKUKURU mkoa wa Katavi imefanya uchunguzi dhidi ya wazabuni hao, na pindi uchunguzi utakapokamilika, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wahusika wote watakaokuwa wamekutwa na makosa ya kijinai.
Pia mkuu huyo wa TAKUKURU ameendelea kutoa taarifa za taasisi hiyo jinsi gani inaendelea na mikakati mbalimbali ya kuhakikisha vitendo vya rushwa vinashughulikiwa ipasavyo.
Pia niendelee kuwasihi wananchi kupitia nyewe wanahabari kwamba kumeendelea kuwepo na wimbi la matapeli ambao wanajifanya ni maafisa wa TAKUKURU. Watu wao wamekuwa wakiwapigia watu na kuwadanganya kwamba wanatakiwa kufika kwenye ofisi za TAKUKURU mahali fulani, lakini baada ya pale watu wale wakishakubaliana nao hawawaleti katika ofisi za TAKUKURU, wanamaliza nao huko mitaani na kuonyesha image mbaya kwa jamii, kumbe ni matapeli tu na sio maafisa wa TAKUKURU. Wananchi wote ninawaasa kwamba wanapopigiwa simu na mtu yeyote ambaye anajitambulisha kama afisa wa TAKUKURU wafike ofisini kwa kujiridhisha. Ofisi zetu zipo wilaya zote pamoja na ofisi ya mkoa.
Nikiripoti kutoka ofisi za TAKUKURU mkoa Katavi ni Laure.